Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Jumapili ya 15 ya mwaka B, mwaka wa kanisa, katika kipindi cha kawaida cha mwaka. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Amosi sura ya 7 aya ya 12 hadi ya 15. Somo la pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya kwanza aya ya 3 hadi ya 14. Na Injili ni Mwinjili Marko sura ya 6 aya ya 7 hadi ya 13. Kauli mbiu yetu ni kwamba sisi ni manabii na makuhani wa Mwenyezi Mungu. Je, tunatekelezaje utume na wajibu wetu huo? Wapendwa ndugu zangu, mahubiri yetu yatajikita zaidi katika somo la kwanza, ambapo katika somo hilo tunasikia Mwenyezi Mungu anamuita nabii anayeitwa Amosi kutoka Tekoa. Huyu alikuwa ni mtunza mikuyu, lakini pia mchungaji wa kundi la wanyama. Aidha, anaitwa na kupelekwa Israeli ili akawatabirie huko, akawahubirie haki, akawatangazie mpango wa Mwenyezi Mungu. Mungu alikuwa amekusudia kuwaokoa ikiwa watalisikiliza neno lake na kutubu, hivi wataishi mbele za Mwenyezi Mungu kama wanaye wapendwa. Lakini ikiwa watamsikiliza nabii wake, watapelekwa utumwani na huko wataishi katika nchi ya ugenini. Kwa hiyo ni wao kumsikiliza kupitia nabii au kumkataa na kutokumsikiliza. Amosi anaitwa wakati ambapo Mfalme Yeroboamu wa pili anatawala. Mfalme huyu anasifika sana kwa kuleta mapinduzi ya kiuchumi nchini Israeli. Aidha, alistawisha sana biashara, alifungua migodi ya shaba, aliweka sera nzuri sana za kilimo, lakini zaidi ya hayo watu walifurika sana katika masinagogi wakiimba na kusali kwa sauti, wakitoa sadaka na zaka nyingi za kutosha. Haya yalichukuliwa kama mafanikio makubwa sana, mapinduzi ya kiuchumi na kidini pia. Hata hivyo, yote hayo hayakumpendeza Mwenyezi Mungu. Kwa nini hayakumpendeza Mwenyezi Mungu na kwa nini anamuita Amosi ili awaonye dhidi ya hayo yote? Kwanza, mifumo yote iliyokuwa imetengenezwa na mfalme huyu ililenga zaidi kumnyonya maskini na kumnufaisha zaidi mtawala na watu wake wa karibu na wale wafanyabiashara wakubwa. Pili, katika biashara waliuza bidhaa bandia, walitumia vipimo feki, yaani watu hawa walipanga bei wanayotaka wao wenyewe. Walifanya udanganyifu katika kuwapimia watu bidhaa na wakapanga bei wanayotaka wao wenyewe ambayo wanajua ingewanufaisha wao zaidi. Katika kilimo, wakulima walilima sana na walipata mno mno, lakini mazao yao waliyopata hayakuwanufaisha hata kidogo. Badala yake yaliwanufaisha watawala na wafanyabiashara wakubwa wakubwa na wale walio karibu sana nao, kwa sababu mifumo yote ya uuzaji iliwapendelea watawala na hao wafanyabiashara wakubwa. Basi mwananchi wa kawaida kabisa hakunufaika na jasho lake mwenyewe wala rasilimali ya nchi yake. Hivyo utajiri wote uliopatikana wakati ule mbele za Mwenyezi Mungu ulionekana ni mali ya wizi na ukwapuaji wa haki za watu wake. Mbaya zaidi, chukizo kuu ni pale ambapo walitumia hekalu la Mwenyezi Mungu, wakatumia jina la Mwenyezi Mungu, wakatumia na watu wa Mwenyezi Mungu kutakatisha hayo walioyakwapua na wakayahalalisha kwa jina hilo la Mwenyezi Mungu. Kwa vipi? Yaani walifanya hivi. Waliingia kanisani wakaimba sana kwa sauti kubwa, wakatoa zaka, wakatoa sadaka, walinunua vinanda na filimbi na banjo. Kumbe yote hayo yalikuwa ni kushangilia wizi wao. Sadaka na zaka walizoleta zote, fungu la 10 lilikuwa ni la wizi, ni wizi mtupu. Lakini walifadhili ujenzi wa mahekalu karibu kila sehemu kwa fedha hizo za wizi.
Mbaya zaidi, waliwahonga watu wa Mwenyezi Mungu ili waendelee kubariki uovu wao huo, na hivyo wakashindwa kufanya kazi yao kama makuhani. Basi Amosi anaitwa na Mwenyezi Mungu na kutumwa, naye anapofika kule, anapoona mambo yanayoendelea, anaona mwanadamu mwenye akili timamu hawezi akafanya mambo hayo. Hivyo anaanza kazi yake kwa sauti kali akisema, sikilizeni neno hili enyi watu, sikilizeni neno hili enyi ng'ombe wa Bashani. Yaani ni ng'ombe pekee ndiye anayeweza kuwaibia watu wa Mungu namna hii. Hivi anawaita ni ng'ombe kwa sababu mambo wanayoyafanya hayawezi kufanywa na binadamu. Amosi anaendelea kusema kwamba ninyi mnaowaonea wanyonge na kuwakandamiza watu maskini. Kwa hiyo anawatangazia wale watawala waache kuwaonea wanyonge na kuwaibia watu maskini kwa jina la Mwenyezi Mungu. Cha ajabu na cha kushangaza sana, Amazia ambaye alikuwa kuhani mkuu anakwenda kumshtaki Amosi kwa mfalme. Amazia amejifanya kuwa chawa wa mfalme. Anamwambia hivi mfalme, Amosi analeta fitina juu yako katika utawala, katika ufalme wa Israeli. Hotuba zake ni hatari sana kwa taifa hili. Naweza kusoma hayo katika sura ya 7 kitabu cha Amosi aya ya 10. Aidha anasonga mbele na kumkabili yeye uso kwa uso, kumkabili Amosi akisema, sasa tumekuchoka ewe nabii, nenda zako, rudi katika nchi yako Yuda, ukatoe unabii wako huko, ukapate na mkate wako huko, ukatabiri huko, maana huku hapa ni mahali patakatifu pa mfalme, ni hekalu la utawala huu. Ni sawa na kumwambia kwamba hapa sio sehemu ya utawala wa Mungu, ni utawala wa mfalme. Kwa hiyo mfalme hahitaji kusikia neno la Mungu, hahitaji kuinjilishwa, hahitaji kuambiwa aache uovu wake. Huyo ikumbukwe ni kuhani wa Mungu. Lakini Amosi anamjibu akisema, mimi si nabii wa kuajiriwa, mimi si nabii wa njaa wa kutafuta hela. Anasema mimi ni mchungaji na nina mashamba yangu ya mikuyu, na Mwenyezi Mungu amenitoa huko na kuniamuru nije kuwatabiria watu wake Israeli. Kwa hiyo mimi niko hapa kama nabii wa Mungu, ni lazima nimsikilize Mungu, ni lazima niseme neno la Mwenyezi Mungu bila kuogopa chochote. Sasa tunajifunza nini kutokana na somo hili la kwanza? Mambo kadhaa. La kwanza ni kwamba nabii anatumwa na Mwenyezi Mungu na anapaswa kufuata maagizo ya Mwenyezi Mungu na anapaswa kuitetea kazi yake aliyotumwa na Mungu kwa nguvu zote bila kujali chochote, bila kujali hatari yoyote inayomkabili. Pili, nabii hatakiwi kuwa omba omba, anatakiwa kuwa ni mtu anayejiweza, anayejitegemeza, maana akiwa omba omba atakamatwa kwa fedha ovu, na hivi hatakuwa na nguvu ya kutangaza neno la Mungu na kukemea uovu unaoendelea. Tatu, Amazia ambaye ni kuhani wa Mwenyezi Mungu hakuwa mfano mzuri, maana yeye amejifanya chawa wa watawala, akashindwa kutangaza neno la Mungu, badala yake anatangaza matakwa ya wafalme. Anamfukuza nabii wa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu asiongee na watu wake, na huyu ndiye kuhani wa Mwenyezi Mungu. Wapendwa ndugu zangu, mwisho, sisi sote, mimi na wewe, tumehalalishiwa, tumewekewa yote mawili. Yaani mimi na wewe ni nabii na mfalme kwa ubatizo wetu. Katika kupakwa mafuta ya Krisma tuliambiwa ni nabii, kuhani na mfalme. Kwa hiyo sisi ni manabii lakini pia ni makuhani wa Mungu. Je, tunautimizaje wajibu wetu huo katika kutenda haki, katika kukemea uovu, katika kuwasaidia watu wa Mungu wasije wakapotea, katika kuhakikisha tunajitegemeza tusije tukawa machawa wa watu, tukawa omba omba? Mwisho ni waombe, mnao makuhani wa pekee ambao ni manabii wetu pia mapadre wetu. Jifunze kuwategemeza wasije wakakamatwa na watu wenye hela, badala ya kutuambia ukweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu wakatutangazia matakwa ya watu. Tumsifu Yesu Kristo.